Boyfriend wangu nimemfumania na ex. Ambaye ninamtaka, ni mwanamke ambaye ni wa thamani, ni mwanamke ambaye naiona kesho yangu na yeye. Je, kunaweza kuwa na ukweli wowote ukilinganisha na ndoto niliyoota? Nampenda sana. Hello guys, habari, mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri. It's another week. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Ask Mwalimu Rosemary. Ask Mwalimu Rosemary. Na katika kipindi chetu leo kuna post nimetumiwa very interesting. Nitasoma. Inasema, habari, mimi ni msichana wa miaka 21. Mimi ni msichana wa miaka 21. Niliota boyfriend wangu nimemfumania na ex. Boyfriend wangu nimemfumania na ex girlfriend wake. Mwezi haujaisha nikawaona pamoja. Madai yake wao ni marafiki tu, wanasaidiana mno. Je, kunaweza kuwa na ukweli wowote ukilinganisha na ndoto niliyoota? Very interesting. Uliota ya kwamba umemfumania boyfriend wako na ex girlfriend wake. Ndoto ni vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo vinakuja. Kwa hiyo kwa kuoteshwa ndoto hiyo inawezekana kabisa ni kitu ambacho kipo na ndo kitu ambacho umekiona wewe mwenyewe kwa macho yako. Tuongelee boyfriend wako. Boyfriend wako ni mwanaume wa aina gani? Watu nimesikia wanasema ya kwamba hamna urafiki kati ya ex na ex. Yaani hakuna urafiki huo. Lakini I am not here to judge kwa sababu hata mimi nina ex. Na sio kila ex tuliachana vibaya ama sio kila ex ni adui. Boyfriend wako ni mtu wa aina gani? Does he have self discipline? Je, anajiheshimu? Kama sio mtu wa kujiheshimu, ina maana ya kwamba hawezi kukaa na ex wake wakawa tu marafiki wa kawaida. Lakini kama boyfriend wako ni mtu anayetambua kwamba mwanamke niliyekuwa naye sasa hivi ni mwanamke ambaye ninamtaka, ni mwanamke ambaye ni wa thamani, ni mwanamke ambaye naiona kesho yangu na yeye, basi hakuna ex atakayekuja ataweza kumtikisa. Lakini kama mwanaume wako ni mwanaume ambaye haelewi nini anataka, hajui kwa nini yuko na wewe, ama yupo na wewe kimwili lakini moyo wake uko sehemu nyingine. Unajua, katika mahusiano inawezekana kabisa mtu akawa na wewe hapo lakini moyo wake uko sehemu nyingine. Akawa na wewe kwa sababu ya vitu fulani lakini moyo wake uko sehemu nyingine. Inawezekana kabisa. Ama inawezekana maudhi yameingia kwenye mahusiano yenu, uchungu umeingia kwenye mahusiano yenu, mtu yupo na wewe hapo kimwili lakini moyo wake uko sehemu nyingine. Ama anapitia kipindi fulani cha maisha ambapo anaona ya kwamba yeye ex wake anamuelewa zaidi kuliko wewe unavyomuelewa zaidi. Vitu vya mahusiano vipo, sisi ni wanadamu. Hatuwezi kulazimishana ya kwamba kwa sababu mimi ni mpenzi wako ama wewe ni mpenzi wangu, basi you have to remove your emotions ama you have to pour your emotions to me. Kila mtu anatamani ya kwamba mpenzi wake aweze kuwa best friend wake. Kila mtu anatamani ya kwamba mpenzi wake aweze kupour out emotions anapokuwa anajisikia uchungu ama anapokuwa na maswali ama dunia inapomwelemea. Kila mwanamke anatamani mwanaume wake awe mtu wa kwanza kumtafuta yeye mwanamke wake kumpa matatizo yake. Ama kila mwanaume anatamani mwanamke wake awe mtu wa kwanza kumtafuta yeye anapokuwa anapitia kwenye kipindi fulani cha maisha, iwe ni kigumu au kizuri. Lakini kwa nini Wanawake ama wanaume unamkuta analean kwa ex wake. Inawezekana kwanza hawakuachana kwa magomvi. Unajua kuna sehemu inafikaga mapenzi yanakuwa tu hamuoni sababu nyingine ya kuwa pamoja. Waga nawaambiaga wanafunzi wangu ya kwamba usikubali kuingia kwenye ndoa kwa nguvu ya mapenzi pekee, kwa sababu kuna wakati kwenye ndoa, kuna wakati kwenye mahusiano mapenzi yanaishaga. Kuna kuwaga hakuna tena mapenzi. Lazima kuwe kuna kitu ambacho kinawashikilia nyie wawili zaidi ya mapenzi. Watu wengi wanadumu na bado wanaendelea kukaa kwenye ndoa za mateso, sio kwa sababu wanataka kukaa hapo, ni kwa sababu kuna kitu cha ziada kinawaweka hapo ambapo hawana nguvu ya kuondoka bila hicho kitu. Kuna watu wengi bado wanakaa kwenye ndoa za mateso kwa sababu ya watoto. Watoto ni kitu ambacho kinawaweka pamoja wazazi hawa. Watoto ni kitu pekee kinawaweka pamoja hawa wazazi. Upendo wao waliokuwa nao kwa watoto wao unawapa nguvu ya wao kuendelea kuishi kwenye hiyo ndoa. Na Mungu ni mwema, kupitia watoto hawa unaweza ukashangaa mapenzi ya baba na mama yanarudi tena, kwa sababu waliamua kukaa pamoja ili kulea watoto wao. Kuna wengine wanaingia kwenye ndoa kwa sababu kitu kinachowaweka kwenye ndoa zaidi, kwa sababu hawa watu ni wafanyabiashara wakubwa. Wameinvest vitu vingi sana, hela nyingi sana, muda wao mwingi sana kwenye biashara zao. Kwa hiyo hawawezi tu kuachana mchana kweupe wakavunja na kutupa kila kitu, kwa sababu wana kitu ambacho wameinvest. Wengine wapo kwenye ndoa kiimani zaidi. Wengine ndoa yao ni faraja kwa watu wachanga, ni faraja kwa watu wengine. Yaani Mungu yupo kwenye ndoa yao. Kwa hiyo kwa sababu Mungu yupo kwenye ndoa yao na hawa wanampenda Mungu, basi lile tukio la wao kukaa pamoja kwa sababu ya Mungu ni faraja kwa ndoa za watu wengine. Kwa hiyo you have to find something that is more than love ya kuwaweka pamoja. Ni lazima kuwe kuna kitu kwenye hayo mahusiano. Sasa if your boyfriend na wewe kitu kinachoweka pamoja ni mapenzi, labda mapenzi yameisha. Labda yupo kwenye wakati ambapo mapenzi na wewe yameisha. Labda yupo kwenye wakati ambapo haoni tena kama kuna kitu cha ziada na wewe zaidi ya yale ambayo yameshapita. Labda amefika sehemu akahisi ya kwamba kuwa na wewe kumeishia hapo, kwamba labda ex wake anabeba vitu vingi zaidi bila ambavyo wewe huna. Kwa hiyo anatumia muda wake mwingi kuwa na ex wake, anamshirikisha ex wake vitu vingi sana, kwa sababu I'm going to tell you one thing, na kila mtu lazima haelewe hichi kitu, ni ya kwamba ex wa mume wako, ex wa mwanaume wako, ex wa mke wako, ex wa girlfriend wako anaweza akawa ana akili nyingi sana kukupita wewe. Anaweza akawa ana hekima nyingi kukupita wewe. Anaweza akawa ana maarifa mengi, anaweza akawa ana namna anafanya vitu vizuri zaidi kukupita wewe. Kwa hiyo anaweza, kwa sababu ni mtu ambaye ameshakuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, labda anaweza akawa anamshirikisha vitu vyake. Haimaanishi wapo kwenye mapenzi. Anaweza tu akawa anamshirikisha, labda ni mfanyaji vizuri sana wa mahesabu, anaweza akawa anamsaidia upande huo. Labda ni mfanyaji mzuri wa kitu fulani, anaweza akawa anamsaidia upande huo. Exes wakiwa pamoja haimaanishi ya kwamba wana mapenzi, haimaanishi ya kwamba wanarudiana ama wamerudiana, japo nafasi hiyo ya kurudiana ipo wakiamua. Tusizibe hiyo wala let us not cover that. Tusisahau hiyo kwamba nafasi ya wao kurudiana ipo wakiamua. Kwa hiyo kama mpenzi wako hana self discipline, hajiheshimu na labda anaona ya kwamba huyo mwanamke ni bora zaidi kuliko yeye, wanaweza wakawa na mapenzi, wanaweza wakawa wameamua kuendelea na penzi lao. Lakini tofauti na hapo, sitaki umhukumu sana mwanaume wako, sitaki umhukumu sana huyo mwanamke mwingine, na wewe mwenyewe nataka ujifunze kusimama kwenye nafasi yako. Kama umeshaota, kama umeshawafumania, kama umeshaona kabisa hiki ni kitu ambacho kinakupa wewe wasiwasi, ongea na mpenzi wako. One thing ambayo inatutesa sisi mara nyingi ni kwamba we do not communicate. Hatusemagi vile vitu ambavyo tunatakiwa kusema. Waga tunaachaga vitu vinaenda tu. Hatusemi hiki kinaniumiza, hiki hakiniumizi. Ulikuwa wapi jana, ilifanya. Yaani we don't speak. Na hichi kitu cha kutokuongea tukitegemea kwamba mwenzangu anatakiwa awe ananielewa zaidi ndio kinachoharibu mahusiano yetu. Kwa sababu mimi siwezi kuelewa unachopitia. Mimi siwezi kuelewa upo kwenye wakati gani kwenye maisha yako sasa hivi.
Kwa hiyo mweleze mpenzi wako kwamba mimi ninavyokuona na ex wako naumia, kwamba ninavyokuona na ex wako sipendi, kwamba nina hofu, I feel kama kuna kitu kingine cha ziada kinaendelea hapo. Kwa hiyo I need to know the truth. Na kama kuna kitu ambacho kinaendelea ama unaona kinaweza kikaendelea, basi ni bora nyie muendelee, mimi nikae pembeni nifanye vitu vyangu peke yangu. Kwa hiyo talk to him, mweleze how you feel. Na ukiona habadiliki, fanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Kama ni kukaa pembeni, kaa pembeni. Kama ni kuendelea kuwa naye wakati unatafuta mtu mwingine, I don't know how you're going to do it. Ama kama I don't know, sijui utafanyaje. But I hope wewe mwenyewe una namna sahihi na maamuzi sahihi ya kufanya katika mambo yote ambayo unataka yaendelee kwenye maisha yako. Natumaini utaweza kuanza tena upya. Basi kwa wewe ambaye una swali lako, tafadhali tembelea kurasa yetu ya Mwalimu Rosemary Mallya ya Instagram. Nenda Insta DM, Insta messages, andika ujumbe wako hapo, nami nitaupitia, nitakuja kujibu hapa kwa njia ya video. Lakini niko hapa tena kukukumbusha, please subscribe to our channel, like, comment na hivyo vitu vyote vizuri, ili kila siku usipitwe na kipindi kingine kama hiki. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.